Kwa jina naitwa Mikael Mabula Mizubo, diwani wa kata ya Mongoro.
Simulia kwa kifupi ukiwa kama diwani wa kata hii na ile tukio limetokea ndani ya kata yako. Shida nini hasa mpaka mwili wa marehemu mpaka sasa haujaenda kuhifadhiwa?
Mimi labda niseme kwamba taarifa rasmi za kwanza za kufariki kwa mpendo wetu Samson Rutende tulizipata juzi. Amefia njiani akiwa anatoka Dar es Salaam, lakini mwili ukafikia mochwari. Bahati nzuri ndugu zake wengi wanakaa wilaya ya Misasi, wilaya ya Misasi, yani Kwimba kule Mbarika, Misungwi hiyo.
Misungwi, Misasi.
Sasa baada ya kuwa amepewa taarifa na sisi tukasubiria ule mkusanyiko, mkusanyiko ulikuwa ni leo. Tumekaa hapa asubuhi, hakuna mgogoro uliokuwepo. Ni kwamba yale mambo yote upande zote mbili zilikaa zikaridhia, yani upande wa mwanaume na upande wa mwanamke wakakubaliana kwamba huu mwili utaenda kuzikwa Mbarika. Kwa hiyo leo ilikuwa ni kwamba saa 9 tutauaga mwili. Lakini baadaye kumetokea mtafaruku ambao mpaka sasa hivi sina ushahidi wowote kwamba kuna kesi iko mahakamani kwamba mama mjane yani amezuia mwili usiende kuzikwa Mbarika, uzikwe hapa. Hicho ndio nakifahamu mpaka sasa hivi.
Okay, tumeona pia umekaa na upande wa mme ambaye ni marehemu. Umezungumza nao nini hasa na mlichojadili kipi hasa juu ya swala hili?
Sisi tumekaa upande wa bahati nzuri wamenipigia simu, nilikuwa bahati nimetoka baada ya kuona kuna mvutano kidogo, nikawa nimetoka kidogo. Baadaye ndugu wa upande wa mwanaume wakawa wamenipigia simu kwamba diwani, tunakuomba urudi, tuna hoja. Basi nimerudi, waliponiingizia hoja yao ni kwamba walimekubaliana na mzee, yani baba yake na nani na huyu mjane, kwamba mzazi wa mjane amekubali upande wa mwanaume wachukue mwili waende kuzika huko Mbarika. Kwa hiyo mambo mengine yatafuata baada ya nini, ya mazishi. Ndio nimekuta tunapeana sasa nini mikakati kwamba je, mnaondokaje wakati nzengo tayari imesambaa. Kwa hiyo inaonekana kwamba bado kuna kama sintofahamu, kwa sababu hata hiyo inayosema kwamba ni stop over inaonekana kwamba ni stop, kwamba imezuia mwili usiondoke kule, bado hatujaiona. Na pia hata maelekezo labda si ya polisi au mahakama kuhusu huu mwili bado hayajatoka. Ina maana bado msimamo ni ule ule wa jana. Kama mzee, kama mmeniona yuko pale, ameeleza kwamba yeye bado anatambua kwamba mwili bado una safari ya kwenda wapi? Mbarika, wilaya ya Misungwi.
Okay, lakini pia mjane kwa maelezo yake anadai kwamba yeye haoni umuhimu wa mwili wa marehemu kwenda kuzikwa kule kwa sababu tayari alikuwa anakaa naye kama mke na mume. Na tukiangalia mheshimiwa, kwa haraka haraka, mtu anapofariki na ana mji wake, anastahili azikwe wapi? Je, alipozaliwa au labda familia ndio inakuwa na maamuzi juu ya swala hilo?
Labda niseme tu kwamba inategemea na mazingira. Hapa kama ni manispaa, manispaa ni eneo ambalo huruhusiwi kuzika mwili eneo la makazi. Kwa hiyo kuna kuwa na maeneo ambayo yametengwa kwa ajili ya kusitiri watu. Lakini Misasi kama Misasi ni halmashauri ya wilaya. Kwa hiyo kwa maelezo ya upande wa mwanaume ni kwamba wana eneo walilotenga kama ukoo, kuanzia baba yake na marehemu yuko pale, mama yake, ndugu zake wote wanazikwa pale kulingana na jiografia ya nini ya eneo. Hapa ni manispaa, ina maana kinacholeta shida ni kwamba watampoteza, kwamba kama atapelekwa kwenye maziko ya manispaa, sijui ni Nyamhela, sijui ni Sokora, sijui ni wapi, maana yake watakuwa wamempoteza katika familia yao kwenye majimbo yao ambao wameyatenga huko Misungwi, sehemu moja inaitwa Mbarika.
Okay, unataka kutuambia kwamba bado na zile mila na tamaduni zao kwamba mtu akifariki hata kama amefia wapi lazima arudi kwenye eneo husika la kwao, si ndio maana yake?
Inanionyesha hivyo hata Rais Mwinyi amefia wapi, lakini ameenda kuzikwa wapi. Kwa hiyo inanionyesha kwamba yale inategemea ni makubaliano. Mwinyi wengi tulikuwa tunajua ni mtu wa Mkuranga, lakini baadaye kulingana na familia ipokaa iliona akazikwa sehemu moja inaitwa Mangapwani Zanzibar. Kwa hiyo yale inategemea na mazingira na makubaliano ya pande zote mbili. Kwa hiyo hayo bado yanatendeka na yanatendeka hata kwa viongozi wa kitaifa.
Okay, na nini wito wako sasa kama diwani wa kata hii pindi anapotokea matatizo namna hii? Jamii inakutazama sasa hivi kupitia Kahama TV. Unawaambia nini hasa?
Mimi niseme tu kwamba nimejaribu kushauri na nikabidi nimuombe baba mzazi wa mjane. Baba mzazi wa mjane amesema kwamba yeye bado ana ule msimamo wa kujua kwamba mwili unakwenda kuzikwa wapi? Mbarika. Na ndivyo alivyokubaliana upande wa nani? Wa wakulima wake. Maana wale sasa waliobaki ni wakulima. Kwa hiyo mambo mengine baada ya mazishi huko watarudi wataendelea nayo ya kimila kama ni mambo ya mjane na nini, lakini msimamo wa mzee amesema yeye bado anatambua kwamba ule mwili unaenda kuzikwa Mbarika, na kama itatokea tofauti hapo, amesema huyu binti hamuheshimu.
Nipo na mjane ambaye mume wake amefariki na kuna mtafaruku kwamba atahifadhiwa wapi. Lakini pia hapa atatusimulia, na kabla ya yote tutajia jina lake na tutuambie mtafaruku umetokea wapi. Mama, karibu.
Asante. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa jina naitwa Adelina Faida, kwa jina maarufu Mama Rutende, ambaye mzee Rutende ndio mume wangu mpenzi ambaye ndo ameshatutoka mpaka sasa.
Okay, mama, inaonekana kwamba umepeleka kesi polisi ili kuweza kukabidhiwa ama kupewa haki za kuhifadhi mwili wa marehemu. Hii ikoje?
Ilikuwa kwamba nifanye hivyo kwa sababu nimeuguza mume wangu miaka miwili na hangaika naye peke yangu. Kwa hiyo imepelekea mpaka mume wangu akapata shida kubwa, ikabidi tuende Dar es Salaam. Alikuwa akitibiwa hospitali ya Tumbi. Tumetibiwa pale Tumbi. Baada ya hapo mume wangu nikaona hali yake si nzuri, nikaamua kumrudisha nyumbani. Nilipomrudisha nyumbani, tumefika Tinde, mume wangu akawa ameondoka duniani. Nikasema kwamba sasa hivi wanangu, mume wangu ameshaondoka, ila wao hawakujua kama baba yao ameshatoka, wanajua tu kwamba amezimia. Sasa tumefika pale, nikamwambia twendeni hospitali. Nifika hospitali kwa tumemhifadhi humo, kupima kweli ameshaondoka. Kwa hiyo nikaja nyumbani. Nimefika nyumbani kukacha asubuhi, kukacha tuna angalia nini cha kufanyika, nini kifanyike. Nishtukia ndugu wa mme wamekuja jopo kubwa kwenye mida ya saa 10, mida ya saa 9. Sikujua mimi nilikuwa ndani na nzengo wa kanisa wamenizunguka ndani humo. Nilishtukia naijiwa, unaitwa nje, wamekuja mashemeji zako. Hata kuingia ndani mashemeji kunisalimia sikuwaona. Wamefika tu kuniita nje, wakanikalisha katikati. Wamenikalisha, wananiuliza maswali, tumeijia ndugu yetu. Nikawauliza kwa nini tunataka tukazike kimila. Nikamwambia hivi, mimi mume wangu alikuwa ameshaokoka, hawezi kuzikwa kimila, usitubishie sisi. Nikaona kwamba hapa ninaelemewa na mzigo. Kwanza hawajanisalimia ndugu zangu, wengine hata siwajui toka nianze kuuguza, wengine hata walikuwa toka wamezaliwa hawajai kuniona, lakini tumeonana jana na wamekuja kwa makashikashi. Nikashangaa mimi kulikoni, so wanapitaga ndani wanamsalimia mfiwa, leo hii wanafikia tu kwenye nini, kuniita kwenye kuniweka kitimoto. Kosa langu ni nini? Umeona? Sasa baada ya hapo mimi nikafanyaje? Nikamwambia hivi, mimi mume wangu toka nimeolewa kwenye ukoo sijawahi kuona naye fariki. Anafanya nini? Anaenda kuzikwa kwao. Kaka zake wote na mume wangu tulikuwa tunaenda kwenye vilio, anazikwa pale pale alipoenda kujitafutia maisha. Iwepo leo mimi mume wangu mnamtaka mkamzike huko, na mimi ni mke wake, nimemuuguza vya kutosha, nataka nimzike mwenyewe. Alafu isitoshe alifariki mtoto wangu watatu ambaye ni mtoto wake na mume wangu. Nimezaa watoto watatu, mmoja kaondoka. Kwa nini alizika hapa kama ilikuwa kwamba inajulikana kwenda kuzika kwenye makaburi ya babu zake? Kwa nini mwanae alizika hapa? Si angembeba mtoto wake akaenda kuzika, tunazikaga nyumbani. Hicho ndicho mimi kikanishitua. Kilichonishitua nikashangaa. Kosa langu ni nini? Nikabaki najiuliza, na mimi nataka nijue ni sababu gani hasa, sababu za msingi. Nikawa sijaelewa kiundani, na ndio maana nikaenda wapi? Nikaenda kituoni na mimi kuweka zuio ili nielewe ni nini kinachoendelea. Sikujua kumbe sosi kubwa mimi walipoenda kule, sijui mimi sikuwepo. Walipoenda kule wakakuta kituoni, kule kwenye mwili wakakuta sijui zuio, ndio wakaja kuleta fujo ndani.
Kituoni.
Wamepiga piga watoto wangu ambao wale ni watoto wenzao, wakapigwa, wamemwaga mwaga nguo, wakabomoa mlango, wamemwaga nguo ndani. Wanawaambia yani wale wanaomwaga nguo, wanaovuruga sio hata watoto wa kuzaa mume wangu.
Wale wa kuzaa mume wangu walikuwa ni watatu, lakini wale wengine ni waipwa tu, watoto wa nani, wa dada yake. Sasa wamejiuliza sana, watoto wamelia, watoto wangu wameshangaa ni nini, tuna ugomvi nao gani sisi hawa wazaliwa hawa watoto, tuna ugomvi gani? Basi wakawa wanashangaa. Taarifa nikazipata, ikabidi sasa wapiga simu kule polisi, polisi ikaingilia ule mji ulindwe, ndio ikatuma polisi. Sasa mimi nimekosa nini? Nimemguza mume wangu peke yangu, sijamuona hata nani. Leo hii mume wangu amekufa, wamejipanga na wamejipanga kuja kufanya nini? Kufanya fujo na kubeba mume wangu. Sasa kama ni hivyo, mbona mlikuwa wapi sasa wakati ninauguza mimi? Mlikuwa wapi? Leo hii mnajipanga tu kuja kufanya fujo na kubeba mume wangu mkazike kwenu. Kosa langu ni nini? Nilifanya nini? Wanalazimisha wakazike kimila. Nikamwambia mimi mume wangu ameokoka, hawezi kuzikwa kimila. Ndo nikaenda serikalini, nikaenda kituoni ili kusudi nikaonyeshe cheti cha ubatizo, na kweli wakakiona, na kweli nikaandikisha mume wangu kweli ameokoka miaka 19 ameokoka mume wangu.
Labda mama, kwa kifupi, inasemekana kwamba marehemu alikuwa na wake wengi na kabla ya wewe kuwepo kwenye huo mji kuna wapo waliotangulia. Unahisi labda huenda nikawa ni chanzo cha wewe kuwa na hofu mwa marehemu kwenda kuzikwa katika mila na tamaduni za kwao huko nyumbani kwao?
Mimi pamoja na wake wengi, mimi wakati ananioa huyu baba amenioa niko nimemkuta ni msimbe, hana hata mke. Umenielewa vizuri?
Ndio.
Hana hata mke, nikiwa binti mdogo, na nikaanza kuzaa naye mimi. Huyu binti Eliza ndo wa kwanza kuzaa na huyu baba. Umenielewa? Lakini sasa inachosemekana mimi sikuielewa. Kuna mwanamke, wazazi kama wazazi, una kijana nyumbani, anapokuwa unasema haka katakuwa kaka mwana kangu, sijui wakatoa mahali, lakini huyu mume wangu akawa ana mke wake mimi kule walishatoa, lakini akawa hakutaka kumuoa. Lakini baada ya hapo alipofariki mama mkwe mimi, akaenda kama kuhani kwao, ndo akaenda akamtorosha tena yule aliyekuwa amemtolea nini mahali, ndo akawa amemtorosha akamleta, na akamleta amemleta ni naye mimi mume wangu tukiwa naye.
Na labda ndugu wa marehemu anasema kwamba kosa ambalo lilifanya ni kutokuwa na cheti cha ndoa.
Na
Ili unaliwekaje wewe kama mjane?
sikiliza kwanza nikwambie baba. Basi walipomleta yule mama amezaa naye watoto wawili, wakaachana toka mwaka 89, wakaachana. Leo miaka mingapi? Toka 89 wameshaachana, 35.
35.
Mimi toka amenioa mwaka 84 mpaka leo tuna miaka 40.
Ila anachoweza kusema kwa mtazamo, si ndio? Mama anaweza kuwa na hofu sawa, lakini elewa mji huu ni wa wanawake hao wanne watano, yupo mwanzilishi,
Ndio.
yupo anayefuata na yupo mpaka watoto hao wote, na huyu ambaye ni marehemu ambaye amekutwa na hii, walioana kazaa watoto, baadaye kaachana miaka zaidi ya 20, akarudi.
Pia bango.
Wakati wao wametembea wanawake walioanzisha, waliozaliwa, walioanza huo mji, si ndio? Mpaka huyu ndiye amekufa wakiwa naye. Sasa hofu inakuwa yake kwamba nitanyang'anywa mali. Hofu inakuwa hivyo kwa sababu alikuwa ameshajenga taswira kwamba ni kwangu, kwa sababu nimekuwa na marehemu mpaka kunifia. Lakini sasa kitu kingine kinachomletea shida, akajisahau. Angelikuwa na cheti cha ndoa wamefunga hapo, sasa ungeenda kisheria huu mji, si ndio? Isingewatambua wale wale wangekuwa chini ya huyu mama, ndiye angesimama amehodhi mamlaka ya hapa mpaka watakapofika mahala kwamba tunauza tunagawana.